Yes, leo kwenye E-News Shortback tunarudi tarehe 1 April 2018, tunaangalia post ya Ray C aliyoiweka on IG baada ya show ya Lady Jaydee kubwa tu, miongoni mwa concert kubwa ambazo zilifanyika mwaka jana. Ilitakiwa ifanyike kwenye location fulani, lakini dakika chache au muda mchache kabla show hiyo haijafanyika, location ilibadilishwa ghafla, so akabidi of course abadilishe post na issue zingine kama hizo. Well, Ray C akaenda moja kwa moja kwenye IG yake na kuonekana kama vile hakufurahishwa na kitu ambacho kinaendelea kwenye Bongo Flava na kuandika kwamba sometimes huwa anapata stress na kutakata kutiwa mimba tu ili azae na awe mama wa nyumbani. Tunaikumbuka hii story leo kwenye E-News Shortback. Yes, it's your boy Sabi Saga right here kwa ajili ya E-News Shortback. Unaona kurudisha ilikuwa ni April tarehe 1, 2018. Headline ilisomeka Bongo Flava yamchanganya Ray C. Kuna muda najisikia kutiwa mimba nizae. Aliandika hivyo Ray C via IG yake. Of course, Ray C alikuwa anaweka malalamiko yake wazi juu ya kitu gani ambacho of course kinampa stress katika muziki wa Bongo Flava.
Unayonipa sijazoea, sikuachiani. Penzi lako limenkolea, sijiwezi ndani.
Kupitia IG yake aliandika, kuna muda huwa nafikiria mambo mengi sana. Kuna muda najisikia kuamua kutiwa mimba nizae niwe tu mama wa nyumbani. Maana kuna muda nikiangalia wasanii wenye maendeleo kwenye Bongo Flava ni wachache sana. Na sijiongelei mimi, maana mimi mwenyewe kuna wakati nilivurunda mwenyewe. Kauli hii ya Ray C ilikuja mara tu baada ya show ya Lady Jaydee ya Anaweza Concert kuhamishwa ghafla katika eneo lililopangwa kufanyika awali, zikiwa zimebaki saa chache kabla ya tukio hilo muhimu kufanyika. Hii ilikuwa ni E-News Shortback, tulirudi ilikuwa ni April tarehe 1, 2018.